Hujambo na tukukaribisha kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Nguu za Jadi. Swali letu ni swali la insha. Fafanua maudhui ya kazi kama yanavyojitokeza katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Kwanza tunaangazia namna ambavyo kazi au ajira imejitokeza kwenye riwaya hii ya Nguu za Jadi. Kwanza tunaona kuwa Mangwasha ni mhazili katika ofisi ya Chifu Mshabaha, naye Mrima ni karani katika idara ya maji. Pia tunajuzwa kuwa Bugulu ni mhazini katika shirika moja la kibinafsi. Cheia ni muuguzi katika zahanati moja mjini Taria, naye Mashauri ni mkuu wa usanifu wa majengo jijini Taria. Lombo ni daktari katika hospitali moja mjini Taria. Sagilu anafanywa na Mtemi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato nchini Matuo. Banji ni meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare. Mafamba ni wakili anaiwakilisha serikali kwenye kesi yao. Sagilu na Mtemi Lesulia wanawaajiri Wakule pekee katika viwanda vyao. Chifu Mshabaha anamwajiri msichana Mkule baada ya kumpiga kalamu Mangwasha. Kwenye ofisi ya Mshabaha kumeajiriwa mketwa mmoja ambaye ni Topasi. Tunajuzwa kuwa Waketwa wanafanya kazi yote ile. Ni watu ambao hawachangui kazi kama Wakule, wanafanya kwa kazi yoyote ile. Matajiri wanawaajiri vibarua kwenye machimbo ya mawe. Kuna mpokea mgeni aliyeajiriwa kwenye hoteli ya Sultan. Hakimu anaajiriwa kama mwalimu katika shule ya kibinafsi ya mafunzo ya uanasheria mjini Taria. Naye Bugulu amemwajiri Yaya ili kumsaidia katika kazi za nyumbani. Tuongeze hoja zaidi kuhusu maudhui ya kazi kama anavyojitokeza katika riwaya hii ya Nguu za Jadi.